Halo, mama mkwe. Wachana na habari yangu ya mwaka mpya mama mkwe. Mimi niko na makasiriko. Unajua nilikuwa napitia kwa simu ya msichana wako, mke wangu. Nikapata ati anaongea na rafiki yake, rafiki yake msichana. Ati anamwambia ati ajui ni kwa nini hata alinipenda. Hata sura yangu inakaa viatu za Maasai hawa kutembeza hizi madawa kwa kibuyu. Ebu imagine mtu anasema hivyo.
Babe, hizo ni gani?
Alo, alo, acha nikupigie.
Babe, ebu hang up hiyo simu.
Acha nakupigia.
Hiyo nini unaambia mamangu?
Si ni wewe ndio ulikuwa umesema umeambia rafiki yako ati sura yangu inakaa.
Nani alikwambia ni wewe tulikuwa tunaongelelea na umepitia simu yangu ukitafuta nini?
Kwani bebu ni nani mwingine kama si mimi? Ama kuna bebu mwingine mahali?
Mi sikuwa na kuongelelea, nilikuwa namwambia sikiza na usikize vizuri na uache kupeleka mshene kwa mama yangu.
Hakuna mshene nimepeleka.
Hapana, mi sikuwa na kuongelelea, nilikuwa namwambia huyo beshte yangu alikuwanga anaangalia wapi before, like mbona alipenda huyo jamaa. Juu siku hizi huyo jamaa anakaa tu kiatu hiyo, unaona upande wa chini ya kiatu, ile sole kwa kiatu ya Masai wenye wanatembeza madawa. Haikuwa wewe.
Hakuna, ni mimi ndio ulikuwa unaongelea. So lazima mama yako ajue kila kitu. Sasa unaona?
Sasa hiyo ni jinga gani unaongea na mamangu wewe? Wewe umewahi ona nikipigia mamako kumwambia my issues?
Si ni mama yako?
Kila kitu unaambia tu mamangu, kila kitu mamangu.
Si ndio, si ni mama yako afaa nimwambie.
Ah, wewe si upigie babako basi hata siku zingine.
Ngoja, wacha hata niendelee kumwambia hiyo story.
Sentence hang up hiyo simu ama nikugonge saa hii. Nini? Juu unakaa kiatu ya Masai.
Sasa hii ni matusi gani na hata naweza hata zingenitusi vizuri.